Wapendwa padri, wapendwa watawa, wapendwa viongozi, wapendwa familia yote ya Mungu, tarehe 24 mwezi wa 12, kesha wa sikukuu ya Noeli, kule Roma, Baba Mtakatifu alifungua na kutangaza rasmi kwamba mwaka kesho ambao uko jirani sana, 2025 ni mwaka wa jubilei kuu, ni mwaka mtakatifu. Na baada ya kutangaza hilo, akaagiza kwamba siku ya leo tarehe 29, sikukuu ya familia takatifu, majimbo yote duniani yafanye kama alivyofanya yeye, kutangaza mwaka mtakatifu, mwaka wa jubilei, kwa kuandamana alama ya hija kuelekea kanisa la jimbo. Ndio maana tulipeleka ujumbe tukawaomba mje ili leo tufanye tendo hilo kubwa la kufungua rasmi mwaka huu mtakatifu, mwaka wa jubilei, kwa hija ya kwanza kabisa ambayo tunaanza hapa kwa masista kuelekea kanisa letu kuu. Tunaposema jubilei kuu, maana yake nini? Msingi wake upo katika maandiko matakatifu, katika Agano la Kale. Mwenyezi aliwaagiza wana wa Israeli kwamba kila baada ya miaka 50 waache shughuli zao nyingine zote na huo mwaka wautolee kama mwaka mtakatifu. Na kaagiza kwanza watu watulie, watazame mahusiano yao na Mungu yamekaaje, bado wanaishi kama Mungu alivyowaagiza, na kama kuna mahali wamechemsha, basi waanze kujiwekea malengo mapya, kujisahihisha. La pili lilikuwa kutazama mahusiano yao na wanadamu wenzao, wapi mambo hayakwenda vizuri, wapi walijisahau wakaanza labda kuwaonea wengine au wahitaji wakasahaulika, na hivyo kuwaambia, embu mjirekebishe, mwanze upya, mambo yawe matakatifu tena. Na la tatu aliwaagiza kusema watazame mahusiano yao na maumbile vile vile, nature, wajitahidi kutokuharibu mazingira, badala yake wayatengeneze, kwa sababu mazingira ukiadhibu yanakuadhibu haraka zaidi kuliko unavyofikiri, kama anavyosema Baba Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, katika mwaka huo tunaoanza jubilei kuu, ninawaalika wote tufanye hizo hija tulizoagizwa, na baadaye nitatoa maelekezo kwamba jimboni kwetu vituo vya hija vitakuwa wapi na ni nini kinachotakiwa tufanye ili tuweze kupata baraka hizo zitokanazo na mwaka huu wa jubilei kuu. Basi baada ya kusema hayo maneno machache, nitaomba sasa tuandamane kuelekea kanisani tukipitia mlango mkuu, tayari kufungua lango lililo kubwa na kuanza rasmi kuadhimisha jubilei kuu, mwaka mtakatifu. Na naomba Mwenyezi Mungu ashushe baraka nyingi sana mwaka kesho, ili yale yote yanayobaki baki ambayo hayajakaa vizuri yakae katika mstari, upande wetu na Mungu, upande wetu na wanadamu, na upande wetu na maumbile. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaanza maandamano. Msalaba utatangulia, maaskofu.